Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema tafiti mbalimbali zilizofanywa na wizara yake zimeonyesha kuwa wanawake wengi ndio wanaoshiriki na kufanikisha zoezi la ukeketaji kwa watoto wachanga, na hivyo kuwaonya kuacha tabia hiyo mara moja ili kuisaidia serikali kutokomeza ukeketaji. Waziri Gwajima ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la wanawake na uongozi lenye lengo la kujadili ushiriki wa wanawake katika uongozi ili kutokomeza ukatili wa kijinsia, wakati ambao dunia inaendelea na maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Ukeketaji, niseme kwamba nimezama sana kwenye hili eneo, nimehoji mambo mengi sana, nimeletewa taarifa nyingi sana, zingine za kiuchunguzi. Sisi wanawake mwaka 2023 twendeni tukakae vizuri tujadili hili jambo. Sisi ndio tunachukua watoto bado kachanga, kana wiki tatu tunakakeketa. Sisi hapa. Mimi nikauliza, wanawake, wanaume nyinyi ndio mnasababisha. Wakasema kwani mimi anajua hata kama amekeketa? Sina shangaa tu mtoto. Walishamaliza bibi na shangazi huko. Tatizo ni nini? Lakini nikaendelea kuzama, nikaanza kujiuliza, kwani hawa wanakeketa watoto wadogo na watoto wachanga? Lakini mbona wanakiri kwamba wanapata madhara kwenye via vya uzazi, uzazi unakuwa mgumu, wanapoteza damu, wengine mpaka wanakufa, wanazika vitoto vichanga kwa sirisiri, wanapelekwa kwenda kuchunguzwa na vyombo vya sheria. Lakini mbona wenyewe wanasema hawafurahii tendo la ndoa? Mimi naongeaga tu kweli kweli hivyo hivyo. Lakini na wanaume na wenyewe wakathibitisha kwamba kweli yani ni shida, ukiwa naye ni kesi kila siku, unaniumiza, imekuwa imeenda imekuwa hivi. Sasa kwani tija yake nini sasa? Lakini wanaume na wenyewe wanasema ukimchukua ambaye hajafanyiwa hivyo haupati hizo stress na changamoto. Sasa wewe uliyefanyiwa hivyo unafanyia na wenzako una kusudi gani? Na wewe mwanaume unaye entertain hilo, kwa nini usilikemee? Na wewe una faida gani? Mimi kwa kweli napata shida. Lakini mwingine akaniambia, Gwajima, hii sio mila tena, hapa kuna biashara. Tena biashara kubwa sana. Wangapi wamesikia hiyo? Kwa sababu kwenda kumfanyia hiyo kazi analipa hela. Na hizo hela wanagaiwa wazee wa mila. Wanagaiwa tena sijui na nani na nani na nani. Jana kuna kadi ilikuwa inatembea mtandaoni. Wameitana kabisa party. Ameshikwa mtu huko Mara aliyekuwa anafanya hivyo vitu. Sasa twendeni tukaeleweshane. Kama halina faida kwa wanaume, wanasema hivi wao wenyewe, na wanawake nao wanasema hivi, tunawafanyia wale wengine bila ridhaa yao. Kwa sababu gani? Ili sio jambo la kufukuzana na kukimbizana, ni jambo la kukaa tuzungumze, tuelewane. Hasara na faida zake ni zipi? Pengine kama ni alama na ishara za mila, wenye mila wakajadili kutoka kwenye transformation ya kufanya hivyo, wafanyeje kitu kingine ambacho ni salama zaidi na kitaleta tija kwao wenyewe, kwa watoto wao, hizi changamoto zikaondoka. Twendeni tukaelimishe, tuache kuwa tunaongea huku tunaingia huku chini. Sasa tunamwachia nani? Mimi nikilisikia naliongea lilivyo. Twendeni tukakae tuelimishe. Na washukuru sana, koo moja imenitumia taarifa kule, inanialika katibu wao. Wamefanya mabadiliko mazuri, watu wameanza kuelewa, na kwa sasa hivi maeneo hayo yaliyokuwa mwanzo ni magumu, takwimu zinaonekana mambo haya yanapungua. Mkoa wa Mara sasa tatizo hili linakwenda kupungua kabisa na kuisha. Ukilinganisha sasa Manyara ndio kuna tatizo huku, ukienda hii mikoa ya Singida hapa na mikoa ya Dodoma ni tatizo. Twendeni tukaelimishe, na hatuwezi kuelimisha kama hizi kamati nilizozisema hazifanyi kazi yake, hazijawezeshwa, na kama kwenye hizo taarifa zinazopanda kwenye halmashauri zetu hakuna mijadala kama hiyo, haliwezi kutokea. Sasa tunaliongea jambo haliwezi kutokea kwa sababu gani? Twendeni tukaongee bayana, tuelimishe watu wanaelewa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TGNP Gema Akilimali amemwomba Waziri Gwajima kupeleka mapendekezo kwenye marekebisho ya sheria ya rushwa ya ngono, kurekebisha sheria inayomtia hatiani mwanamke aliyelazimishwa kutoa rushwa ya ngono, kwani amesema sheria hii ni kandamizi kwa kuwa wanawake wengi hulazimishwa kutoa rushwa ya ngono na si kwa matakwa yao.
Rushwa ya ngono, niko na wengi na TGNP na wengi tulioko hapa, mgeni rasmi ni sehemu ya hilo mkakati. Tupo katika huo mkakati. Sasa tusiangalie rushwa ya ngono tukaiona kwamba ni kitu kidogo.
TAKUKURU alikubali kwamba ni uhujumu uchumi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kitu leo ninachokuomba rafiki, ni rafiki. Wewe uko kwenye shina, uko ndani ya serikali. Tutazamie ile sheria ambayo yanataka kwenda kuibadili na kusema kwamba eti iwe inahusisha watu wote. Tuelewe kwamba uwezekano mkubwa upo wa kumdhalilisha mwanamke zaidi kuliko ile makubaliano. Huenda makubaliano ni kutokana na hali halisi. Sasa kama TAKUKURU ilikubali kipindi kile, hatuwezi kuelewa ni kwa nini inataka kubadilisha kile kipengele na iseme kwamba wote wanahusika. Mheshimiwa Waziri, mimi nakukabidhi hiyo ajenda, uhakikishe kwamba haibadilishwi. Sisi tunaahidi kwako na wanaharakati wenzangu hapa na mashirika, tutafanya kazi ya kuwaendeleza na kuwapika na kuwaelimisha wanawake juu ya muhimu wa kusimama imara. Hiyo kazi tutaifanya, lakini naomba sheria ibaki vile kama ilivyokuwa. Tuko kwenye huo mtandao na tupo tunaendelea kufanya kazi, lakini tunapata kigugumizi pale tunapoambiwa kwamba wote wahusika na wote watachukuliwa kwamba ni wako kwenye hiyo hiyo na watapewa adhabu moja. Si haki